Umeamua kunichezea mchezo, si ndio? Sinaongea na wewe. Kwa umeamua kunichezea mchezo, si ndio? Wewe na Eric mnafahamiana vipi? Jordan, I'm talking to you. Nakuuliza, sinaongea na wewe. Unataka kunipiga? Si ndio? Unataka kunipiga? Nipige. Nipige, si unataka kunipiga? Nipige. Nipige Jordan, nipige.
Msikia. Sawa. Hivi kati yangu mimi na wewe, nani ambaye anataka kumuuliza mwenzake hilo swali? Eh? Hilo swali ni mimi napaswa kuuliza wewe. Unajua vipi na Eric? Eh? Haiwezekani kwa hali ya kawaida umefika wewe pale, Eric amechanganyikiwa, Eric amevurugwa, Eric ameshindwa hata kukupa mkono. Alafu leo hii eti unaweza mimi eti wewe na Eric mnafahamiana vipi? Sikia. Mapenzi yanaumiza. Toka mwanzo nilikwambia sipendi mwanamke muongo. Mwanamke muongo ya maisha yangu ni adui mkubwa sana. Ni adui mkubwa sana. Irene, wewe ni malaya Irene.
Mimi ni malaya?
Of course.
Jordan, mimi ni malaya?
Malaya ndio.
Jordan.
Kwa muongo.
Jordan, I'm sorry. Naomba nikwambie ukweli. Eric ni ex wangu.
Eric ni ex wako? Kwa hiyo wewe na Eric mnafahamiana? Yaani wewe na Eric mnajuana? Come on.
Jordan. Eric alikuwa ni mpenzi wangu, lakini sasa ni ex wangu. Na nilimpenda sana, lakini mwisho wa siku aliniumiza. Nilimjali, nilimthamini, nikampa kila kitu ambacho mwanaume yeyote anastahili kupewa, lakini hakujali hisia zangu. Mwisho wa siku aliniumiza. Okay. Mwenye maamuzi ni wewe, kuendelea kuwa na mimi ama uniache. Ila nilichokuambia ni ukweli mtupu. Kwa hiyo mwenye maamuzi ni wewe.
Irene. Safari njema.
Nakutakia mapumziko mema.
Mimi nashukuru kwa kukubali wito wangu. Karibu.
Irene, simu yako imenipa matumaini makubwa na naamini kabisa hata ile ombi langu la msamaha kwako basi limekubalika.
Eric, mimi sina ugomvi na wewe wala sina tatizo lolote na wewe. Nishakusamehe muda mrefu tu. Ila kitu kikubwa kilichofanya nikuite hapa, tafadhali naomba usinipigie simu. Sababu unahatarisha mahusiano yangu na.
Nisikupigie simu kivipi? Nisikupigie simu kiaje? Na mimi kukupigia kwangu wewe simu ninaonesha dhahiri shahiri kwa Eric nimebadilika, sio Eric wa hizo zama. Eric wa sasa tofauti na yule wa zamani. Nimebadilika mimi Irene.
Okay, ni sawa. Lakini sihitaji unipigie simu tena, mimi nina mahusiano mapya. So, sihitaji uniharibie tena. Nilishakupa nafasi nyingi sana ukashindwa kuzitumia. Na nafasi ya mwisho ninayokupa, please naomba usinipigie tena simu. Niache na maisha yangu. Nakwambia hivi kiurafiki. Ila ukitaka tuwe maadui, tutakuwa maadui.
Irene.
Nahisi kuna kitu nimekikosea. Sikumpa Eric nafasi ya kujieleza zaidi. Mimi nilikuwa upande wako na nilikuwa nakusikiliza sana.
Unamaanisha nini?
Namaanisha ulichokifanya umekosea sana. Umedhalilisha familia yetu, umedhalilisha hadi wanawake wote wanaojielewa. Hivi wewe wa kumchanganya Eric na rafiki yake, hivyo huoni kama unatengeneza bomu zito eh? Au wakija wakiuana unapata faida gani eh?
Kwa hiyo dada, unafikiri mimi naweza nikafanya hivyo? Eric unamfahamu ndani ya miaka 2. Mimi unanifahamu zaidi ya miaka 20 sasa. Umenilea, umenikuza. Unahisi mimi naweza nikafanya hivyo? Siwezi kufanya hivyo dada, na wala siwezi kukuangusha.
Eric, wewe ni mshikaji wangu wa muda mrefu sana. Tumeishi, tumefahamiana kwa kipindi kirefu. Na sijaona sababu ya mimi kugombana kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi yapo, yatapita na yataendelea kwenda. Na mimi nimekaa, nimefanya uchunguzi wangu, nimekaa nikaona na nikagundua kwamba ni kweli kabisa kwamba Irene alikuwa ni mwanamke wako. Lakini kosa kubwa hakuna aliyejua kati yetu na wala hakuna ambaye aliambiwa kuhusu hilo. Kwa hiyo sioni sababu ya kuendelea kugombana, ila tuyamalize haya mambo, tuzungumze ili urafiki wetu mimi na wewe uweze kuendelea.
He, safi sana. Hongera. Sasa si umeshagundua Irene mimi ndo kipenzi chake, ni mwanamume ambaye nilikuwa naye toka awali. Basi achana naye. Achana naye kabisa.
Sasa hapa hatuzungumzi kuhusu urafiki, kuhusu nini. Hapa tunazungumza sasa kuhusu mapenzi ya mtu. Ukizungumza kwamba mimi niachane na Irene kama unanikosea, kwa sababu yule ni mwanamke, ana hisia, ana moyo wake, ana maamuzi yake. Kwa hiyo tukizungumza hilo, ni heri tumwachie yeye nafasi ya kufanya maamuzi yake.
Sio sijui tuache mambo mengine endelee. Wewe umeshagundua ukweli Jordan. Yule mimi ndiyo mwanamke wangu toka awali.
Ni kipenzi cha moyo wangu mimi. Sasa ukweli umeshaujua kwamba yule mimi ni mwanamke wangu, bado tu unataka wewe kuendelea naye. Hivi wewe unajisikiaje? Yaani mwanamke ambaye mimi rafiki yako nimepita, wewe umepita, unajionaje? Ujisikia hata kinyaa?
Wewe ulikuwa na mawazo gani juu ya hili?
Mimi ninachokitaka, achana naye kabisa yule mwanamke. Tena achana naye kwa dharau, kwa kiburi, kwa kitu ambacho kitakachomfanya hatotaka tena kurudiana na wewe, kwa sababu yule mimi ndo mwanamke wangu, nataka niishi naye na malengo naye kibao chungu tele.
Sikia. Kuhusu kuachana mimi na Irene, hilo ni jambo lingine. Yule anatakiwa aheshimike, tumwache yeye afanye maamuzi yake. Unajua mapenzi na urafiki vitu viwili tofauti. Yule ana moyo, ana hisia, ana vitu vingi ambavyo anaweza kuviamua. Kwa hiyo amegundua kwamba mimi anampenda na yeye pengine anampenda. Lakini sasa tumwachie yeye achague chaguo lake sahihi ni lipi. Lakini kumwingilia katika maamuzi ni kumkosea. Si ndio? Ni kumkosea. Kwa hiyo cha kufanya hapa tumwache yeye achague yupi ambaye yeye anamhitaji kuwa naye. Akinichagua mimi sawa, akichagua wewe sawa. Mimi sitakuwa na kinyongo chochote kwa sababu naheshimu hisia za mtu.
Wewe si unataka amani? Si unataka mimi naye tuendelee kuwa marafiki, tudumishe urafiki wetu wa toka awali? Achana naye.
Kuhusu mimi kuachana naye ni kitu kigumu sana. Ila nikushauri kitu kimoja. Hebu jaribu kwenda kumfuata, alafu mwambie yeye aachane na mimi. Na endapo atalizia hili jambo, basi mimi sitakuwa na kinyongo.
Si unataka hii ligi iendelee kuwepo, hii vita iendelee kuwepo? Eh? Yaani unaonesha umwamba. Zaidi shairi umemaanisha kuwa hii vita iliyokuwepo iendelee kuwepo, basi vita itakuwa tena, itapamba moto maradufu. Tia mkono. Weka mkono. Sasa sikia. Hii reli. Yaani usione hivi wembamba nini? Hii reli afu inabeba mabewa na mizigo yake iliyokuwa ndani. Tutaona.